Shangilia Bwana wa majeshi. Kama una tatizo la miguu, simama. Kama sio mzee, simama. Tumshangilie Bwana wa majeshi kwa ajili ya mtumishi wake anapokuja kuzungumza na sisi katika tukio hili zuri mno la kushangilia Bwana kutuwezesha kufika miaka 35 injili ikihubiriwa. Amen. Karibu sana.
Barikiwe sana. Amen. Amen. Naomba tukae, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina tena. Ongeza sauti kidogo, sema amina. Pigia Yesu makofi mengi na shangwe. Ndugu waheshimiwa watumishi wa Mungu, katibu mkuu, mama katibu mkuu, wachungaji na watumishi wote, askofu wa jimbo hili pamoja na mke wako, viongozi wa chama na serikali, wageni wote waalikwa, kwaya mbalimbali zilizotoka mbali, binafsi zimenigusa sana. Utumpigie Yesu makofi kwa ajili ya kwaya hizi pia. Najua mara nyingine kwaya nyingine ikishaimba zinaondoka, lakini kwaya tulizonazo safari hii na waimbaji tulionao wanaimba alafu wanahubiriwa na injili inaenda sawa. Tumpigie Yesu makofi mengi na shangwe. Nina heshima kwa kila mmoja, mpaka kwa mtoto mdogo anayenyonya, kukubali kuwepo mpaka sasa hivi, na hali ya tumboni bado haijawa nzuri, lakini ni siku ambayo Bwana amefanya, acha tuifurahie. Jina la Bwana libarikiwe. Nirudie tena, viongozi wa chama na serikali, Mungu awabariki. Ninafahamu na ratiba nyingi, kwa hiyo tunajaribu kujitahidi tusiwapotezee muda wenu, lakini kama vile ambavyo mko na ratiba nyingi na sisi watumishi wa Mungu tuna ratiba nyingi, barikiwe kwa unyenyekevu huu, na maombi yangu Mungu aendelee kuwakalisha kwenye viti hivyo, kwa sababu mnavitendea haki, na kama matokeo Mungu awarudishe tena kwenye hivyo viti mwaka huu wa uchaguzi. Sema amen. Pigie Yesu makofi mengi na shangwe. Na mimi kabla sijajibu risala hii ama salamu hizi za jimbo la Kagera Muleba, ni washauri kanisa, sio tu Wasoma Assemblies of God, lakini kanisa la Tanzania. Kama ulikuwa unaombea nchi hii, mwaka huu omba zaidi, ili yeyote aliyepanga kujiweka mwenyewe, yeyote aliyepanga kuwekwa na shetani kwa kutoa kafara za maaribino, kwa kwenda kwa waganga na wachawi, wote washindwe. Tuweke viongozi kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya, sema amina. Na viongozi mlioko hapa niwape siri, mwaka huu ukitaka upenye vizuri, wakati watu wanakwenda Bagamoyo, panda mlimani ukamwombe Mungu na Bwana atakupa matokeo mazuri. Pigia Yesu makofi mengi na shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kwa kifupi nijibu risala hii, alafu tuende tukagawe zawadi. Tutaishia hapo, tule chakula. Wa Dar es Salaam tuingie kwenye mchuma wetu, turudi Dar, na wengine turudi majumbani kwetu. Nimefurahi kuona watu wa Kiota. Tulihubiri injili pale mwaka jana, ilikuwa tamu sana. Kijiji kile kilitaaruki, kilifurahi na sisi tuliwafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Maono ya kanisa hili ni kufanya yale ambayo makanisa yaliyotangulia yalikuwa hayajafanya. Vinginevyo Mungu wakati ananisemesha kusajili kanisa ambalo sasa lina miaka 2, jana tumefikisha miaka 2 kamili, tarehe 1 mwezi wa 3. Nisinge kwenda kusajili, ningeendelea tu na huduma nyingine. Lakini makanisa mengi yamehubiri kuhusu muujiza na watu wanakwenda makanisani kupata miujiza. Sisi tumeamua tupeleke sauti ya huo muujiza, ambao ukiipata sauti umepata muujiza wako, na ukiipoteza sauti umepoteza muujiza. Sina muda wa kufundisha, lakini muujiza uko ndani ya sauti. Ndio maana Elia katika kiangazi akasema anasikia sauti ya mvua kubwa. Na muda mchache kiangazi kikabadilika kikawa mvua kubwa. Lengo letu ama maono yetu ni kufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Lakini pia sauti mojawapo ya muujiza ni kuwafundisha watu imani iliyo sahihi. Kuna vitu vimeinuka sasa hivi, wengine wanaambiwa njoo ununue jiwe alafu kakae nalo nyumbani alafu utatajirika. Sisi tunawafundisha wafanye kazi ili kazi iwape matokeo. Sema amina.